Hello, welcome to another segment of Michezo Mitaani with Bencho Sports. I'm your host, Clichy Skillz. Today we are at Fort Jesus Kibera, where Saad Musa, who played for AFC Leopards, resides from. He's going to take us through his football journey. Stay tuned. Niaje Saad?
Poa sana Clichy.
Shukuru sana kukuja hapa Bencho Sports.
Yeah, na pia mimi nimeshukuru sana.
Karibu.
Yeah.
So Saad, tuambie ulianza kucheza ball at what age and where?
Nilianza kucheza ball nikiwa 7 years. Chuo tu zile za chuo kwanza. Nikakuja mtaa nikajoin Makina. Yeah.
Yeah, so which are these teams zenye ulikuwa unachezea before you started playing pro? Teams gani hizi umekuwa ukichezea?
Actually ni team mob sana. Kulikuwa na Miashugo alikuwa na academy yao hiyo time kiasi, kulikuwa na team Mias, lakini sikuwa part of it sana. So mi nilikuwa nikifunga shule na kuja mtaa chezea Makina, kutoka Makina nikachukuliwa na kocha Swani. Ilikuwa controversial sana. Back then ilikuwa inaitwa Olympic Talented, sasa ni Soccer Talent. Tukapata chance ya kwenda Tanzania na Kibra Select, Kibra United. Sasa Select ya Kibra ikawekwa kama Kibra United. Tukaenda Arusha. Luckily nikapata chance ya kujoin Azam Pro.
Yeah, nice. Yeah, so umesema there were some controversies ukitoka Makina kwenda Olympic Talent by then.
Yeah.
Yeah, and Aswani anajulikana kukuwa na very good talents kwa timu yake.
Yeah.
So what exactly happened?
Tulikuwa tuna train hapa mtaa hapa Kalwa Woodley. So na unajua tu coach kama huyo ako na talent kwa timu yake anataka kuongeza na kuongeza.
Yeah.
So akanikuta akaniambia ni aje utakaa mseno mazoezi nini. Nikauliza uliza nikasema ni sawa haina noma juu back then pia Dolimo ilikuwa deadly yani kila mtu mtaa alikuwa anataka kucheza Dolimo juu kulikuwa na matalent.
Yeah, true.
Ikakuwa ndo nikaenda Seno tukapiga tizi na I guess pia ulikuwa hiyo time tukaanza kupiga piga hapo nini ndo na ndo hivyo nika improve to some extent.
Yeah, sure. I remember, yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Now, you have mentioned Coach Aswani.
Yeah.
Maybe you can just like tell us those coaches that have coached you in your lifetime and they have impacted the way you play football.
Yeah. Coach wa kwanza ni coach Mkolwe. Coach Abu nikiwa chuo Muslim Boys, though sikuwa napata chance ya kucheza school team, unajua tu Western mwili ni bigi bigi na mimi sikuwa nimegrow hivyo.
Yeah. Yeah. Yes.
Kuna coach Vijago, Ramtu, coach Onyi Walaini, coach Aswani, alafu kulikuwa na TM kwanza wa zama anaitwa TM Alando, huyo ndamweka under coaches.
Yes.
Kuna Vivek Nagul pia alikuwa coach wetu, Stewart Hall, hao waliimpact sana. Kurudi mtaa nikapata coach team mzungu sahii ni mbigi wa Safaricom Foundation.
Oh, yeah. Yes.
Coach Selebwa, Tom Juma coaches, na sahii niko na kulikuwa na Kasambungo pia alienda na coach Kim Kimani.
Yeah. Nice.
Yeah, those wame impact sana ball yangu hadi sahii.
So basically, you just like applaud all of them.
Na coach Muyoti.
Coach Muyoti.
Yeah.
When you started playing football at that young age, was your family supporting you?
Family haikuwa inataka nicheze ball kwanza. Juu naweza sema naweza shukuru Mungu mimi kichuo nilikuwa sawa. Unaona? Sawa kuwa na support hiyo idea lakini mimi nimestick tu na ball. Yeah.
All right. So what about now?
Sahii mother alitry kulipa chuo, nilikuwa nasoma hapa aviation.
Okay.
But aviation tena ikakuwa na mambo mingi nini.
Yeah, I saw.
So nikaamua tu kucheza saa ball tu. Nimejipatia miaka kadhaa nicheze ball nione itanifikisha wapi, lakini na studies naanza baadaye baadaye.
Yeah, sure. It's good that you have a plan, yeah?
Yeah.
And now, like, which is this player that you used to adore while you are growing up? Like, an huu mchezaji mwenye ulikuwa unataka ucheze kaa yeye.
Ni wengi actually. Juu kuna ma midfielders wengi sana mi na ado nataka kucheza kama wao. Locally nilikuwa naona Zablon Otieno akicheza ball, nilikuwa mdogo sana nilikuwa najua ball. Na saa hii role model naweza sema ni Wanyama juu pale amefika, personality yake, discipline on and off the pitch ni poa sana. That's why nataka kuemulate kitu yako nayo saa hii.
Yeah, and also I can say that you sort of like play like him.
Yeah, actually, lakini yeye sasa ni defensive na mimi nacheza AM.
Okay.
Lakini venye kunaendelea naona nikirudi hapo DM.
You come from this area in Kibra. There are a lot of challenges, right?
Yeah.
Now, what are some of these challenges that you faced while playing football in your youth team and all that up to now? What are these challenges that are in the slum here?
Yeah, in slums there are many many challenges.
Yes.
Kwanza unatoka home, maybe hujapiga chai, unaenda unakimbizwa grao nini, lakini kwa hiyo passion ya ball yenye uko nayo, hizo ufikirii, unaenda kucheza kwa vumbi mguu tupu, utashikwa na madudu nini, lakini sasa si tumezoea. Unapata umepiga ball kucha, makucha imetoka, lakini wewe unataka tu kuendelea.
Kuendelea kucheza ball.
Unaona eh?
You had mentioned earlier ulienda na Kibra Select Tanzania and then ukabaki huko.
Yeah. Yeah.
Ulibaki timu gani?
Niliselectiwa na Azam after kucheza na Azam quarter finals. I think nilimpress.
Okay.
Yeah, nilimpress wakabambika. Tukachukua contact za macoach, tukarudi mtaa, then wakatuma invite, tukatafuta fare, nikaenda Azam.
Yeah, and then so for how long did you stay hapo Azam?
Azam nimekaa for 3 seasons, actually 3 years.
Yeah.
Nimekaa Azam for 3 years na imekuwa imeniimpact sana, imeimpact sana ball yangu sana sana. Seme 70% ni Azam.
And then from there I understand ulienda City Stars.
Yeah, nikaenda City Stars.
How did the move happen?
Nikitoka Azam nikakuja mtaa. Mimi nilitoka tu Azam juu ya sababu mbili tatu.
Okay.
Yeah. Unajua mtu akijua unacheza pro, unataka wewe uko na do.
Yeah.
Na ukicheza pro unafaa wewe ndo stand out kwa mother na family. So hakukuwa na do.
I understand. Yeah.
Ile ni academy. So mother pia pressure nini. Mimi nikarudi mtaani. Nikajoin Aswani for one month, kocha Aswani, yeah. Kulikuwa na trial City Stars. Actually it was the last day of trials. Tukaenda nikapewa viatu na Malik. Yani a sort of nilikuwa nimeenda down kidogo na ball, yani ile ninataka kusare, unajua demoralize, hiyo ni fit ya.
Yeah. Ulikuwa demoralized yani.
So nikaenda nikachukuliwa na coach team hiyo the last day, the last training, nikachukuliwa.
And then Saad, now from City Stars, where did you move?
From City Stars nikapata chance ya kuingia Thika United. Yeah, nikapata chance ya kuingia Thika United na ilikuwa fiti sana.
Yeah, Thika United ni team inajulikana sana kupromote youths, very young talents.
Yeah.
So how was it like kujoin pale Thika United?
Kwanza Thika United niliingia hivi nikapata youths, kulikuwa na competition sana. So ilikuwa very healthy kwa career yangu sana. Unapata lazima ujitume ndo ucheze ball.
True.
Yeah, na huko nilifanya mambo sana. I guess nilicheza game mob Thika United. Juu nilikaa season moja City Stars, nilifanya mambo lakini Thika nilikaa 1.5 seasons I guess. Nilikuwa na assist mob, nilisaidia team kubaki Premier League. Hiyo game ya tulicheza na Ushuru, kapiga bao na assist first leg, second leg tukaenda Narok. I think hata hiyo ndo nilishinda player of the year nini year na awards.
Yeah, sure. Now, who was the coach by then?
Tulikuwa na coach Muyoti. Yeah,
So like unaweza pe Coach Muyoti like credit for that, like kukujenga pale ukiwa pale Thika.
kubwa sana na TM Wama.
Yeah. Okay.
Yeah. George Maina. Yeah.
Then from Thika United, you went where?
From Thika United nikajoin FC Leopards.
FC Leopards.
Yeah, FC Leopards na bado nilijoin FC Leopards.
It's a big team.
Yeah, timu kubwa sana.
Yeah, it's a big team here. It has a very big fan base.
Yeah.
First of all, like playing at City Stars, playing at Thika United, and playing at FC, which has a very big population of fans. Yeah, how is the pressure?
The pressure is so high. You just have to perform. No shortcuts.
Yeah.
Lazima tu perform. Juu wale mafans wanakuwekea pressure, juu we pia mwenyewe unajiweka pressure, unataka kuperform. Juu unapata coverage ya game zingine na game za FC na Gor ni different. Yeah, unapata FC kutakuwa na watu wanakuja kuona different people.
Yeah.
Yeah.
And then like let's talk about maybe the way FC Leopards play.
Yeah. Do you feel that you have fit in the playing style of FC Leopards?
Yeah, actually venye kulikuwa na makoch kadhaa FC wamepita. Nikiingia nakumbuka nikipata coach Zapata. Style yake ilikuwa tikitaka most of the time, tikitaka. Makoch wengine wakakam na philosophy tofauti. Mi naweza sema nimefit in kwa kila coach alikuwa.
And then what were some of the challenges that uliface hapa FC Leopards in this sense, yeah? Like iko na jina kubwa pale FC. So did you feel that I have to fight for this number? Was it some sort of a challenge to you? Like sasa hapa FC sikuji sa kukaa tu chini na nikuwe comfortable. Kuna wachezaji wanajua ball sana hapa.
Yeah.
Yeah. Was it a challenge to you?
Ni challenge kubwa sana na mpaka sahii imenibuild sana, especially hii time nimekuwa nikistruggle na injuries. Mpaka sahii mi sikuwa mtu na ati gym sijui nini, nasema gym jo, sahii na hit the gym sana.
Have you ever played Mashemeji Derby?
Yeah, first Mashemeji Derby.
Okay.
Yeah, nimecheza Mashemeji Derby na ilikuwa nimecheza Mashemeji Derby mbili. Yeah, na imekuwa amazing sana.
So now let's just take us through it. Kesho ukienda kucheza Mashemeji Derby, huwa unafeelaje kwanza hiyo pressure?
Yeah. Yangu ya kwanza nilikuwa na pressure sana.
Yeah.
Lakini through my peers nilikuwa naongea na wasee wananiambia, wenye wameicheza wananiambia, "Ah, ni game tu kama kawaida, wewe usikuwe na pressure nini."
Yeah.
Alafu pia kitu ilinisaidia, nimecheza kwa crowd kubwa kushinda hii ya Mashemeji. Si tulikuwa tunacheza zile curtain raiser, Azam versus Simba under 20, unapata ground imeshona. Yeah. So lazima tu ni pray kwanza, nipige udhu yangu nini, ndo niingie kwa grao. Alafu unapata ukishapiga touch ya kwanza ya pili, unasahau vitu zingine.
No, tu ni game ya kawaida tu.
Wewe unaona game tu ya mtaani. Yeah.
And how can you say about like the Gor Mahia and FC fans? Do you feel that they have elevated the football level in our country in terms of, like fans, being fans, wameweka boli yetu somewhere?
Kuna time walikuwa wamelost kwanza. Walikuwa wamelost, sahii wanakam, mafans wanakam, na hiyo ni plus kwa hizi matimu zetu na Kenyan football at large. Yeah, wamesaidia sana. Kwanza hii mafans wa FC na Gor financially wana support the team, nini 12 man, yani ni kitu fiti mbaya.
Yeah, great.
Yeah.
And then umekuwa player mwenye a lot of coaches have seen you, a lot of like fans and all that. We haven't seen you yet at the national team. Do you feel that you're good enough to represent Kenya?
Mpaka saa hii pali nimefika, naweza represent Kenya. Najiamini sana.
Playing at the top tier, like any other Kenyan kid akianza kucheza ball hapa, anataka at some point acheze at the top tier of our country, and then if all goes well, maybe aende abroad kucheza ball. You see? So how has life been at the top tier?
Naweza sema naweza shukuru Mungu sana, imechange maisha yangu na kidogo family. At least nimeweka mahali wakuwa. Hata kama ni step moja, nashukuru Mungu, unajua. Sometimes unapata kuna up and downs. Tunajua tu ball yetu ya Kenya. Hauwezi kuwa una nini, unategemea ball sana hivo ikufanyie mambo, lakini pali imenifikisha, imenisaidia hiyo step moja, nashukuru God sana.
Yeah. Saad, I want us to talk about scouting in Kenya. Ona, because like considering that from hata ile Kibera Select ulichukuliwa Azam, and you are such a very good player that Azam saw that in you. Unaona? How can you talk about scouting hapa Kenya?
Scouting hapa Kenya mi nasema haiko 100%. Juu yani mpaka mchezaji akuje juu ni very slow. As in mchezaji unajua hata akiwa 17 years anafaa kuwa anacheza Premier League.
Yeah, true.
Straight from the slums to Premier League. Na unapata sasa pia hapa mtaani hatuna timu iko Premier League. Team ziko NSL, alafu wase wanacheza hiyo team si wase wengi, si wa mtaa. Unaona? So sisi ni wazuri kuchukua watu wengine na watu wengine hawataki kutuchukua sisi, watu wa mtaa. Mimi naongelea watu wa mtaa.
Yeah.
Unaona? Yeah, sasa mi naweza sema tu scouting haiko 100% hivyo sana.
Una feel ni nini inaweza fanywa kwa scouting so that Huyu kijana anajua bola ako Lindi ama ako Kisumu ndogo ama Katwekera ama huko Laini Saba apate opportunity ya kucheza top tier ama kuchezea timu kubwa pale juu.
Ni wasee tu kuwa genuine. Na corruption isikue sana. Si lazima nikujenge ndo unijenge. We nisaidie, nitakusaidia baadaye.
Yeah. And then you went to Spain. You went to Spain. I saw it on our local blogs that you have gone to Spain.
Yeah.
Now, tell us more about that.
Spain kwanza nishukuru wasee kadhaa wenye wali facilitate hiyo move. Wanajijua, sifai niwataje na wataona Bencho Sports, wataona nimewa appreciate. And kitu naweza ambia wasee yani, ukitoka Kenya uende huko nje, first session yako utatrain ndio itakuuza. Fika Spain saa 7 mzee. Fika saa 7, kesho kuna session asubuhi saa 3. Hiyo period sijapumzika sana, lakini tu jet lag lazima tu ufanye mazoezi huko si kwenyu.
Jet lag pia. Yeah.
Nimepiga tizi hivi nini, wameona nikachukuliwa nikapelekwa timu ya division ya juu kidogo. Si inaitwa CD Barrios juu ni kama collab fulani hizo timu mbili. Ni director ni mmoja. Kesho yake nikapata Barrios wako na friendly game. Bahati mzuri nikapata chance. Coach kwanza kaniona, tumeletea huyu mchezaji nini? Yeye hakuwa kwa room nikiletwa kwa hoteli. So mi wakacheza first half wakadraw. Second half ile anapanga timu ya second half aka, "What's your name?" Nikamwambia mimi naitwa Musa. "Musa, where do you play?" Nikamwambia attacking midfielder. Kaniangalia kaniambia "We'll play six." Nikasema ni sawa. Naweza sema after game hivi tulishinda 1-0. After game hivi utafikiri nilikuwa kwa hiyo team the whole time. Tumeenda changing room hivi. Klichi yani wasee wamebambika na wewe design unashangaa mi siku yani ndo day one nimecheza na wasee na second half 45 minutes pekee na nini iko hivi, environment iko, atmosphere iko hivi.
Na umecheza hata second half.
So ukikaa nao for some time.
Itakuwaje? You have played a lot of games, Saad. And I'm sure there are those memorable games which makes you to frown or smile, yeah?
Yeah.
Maybe you can share a few games or maybe a game.
Games ni mob. I can share a few of my memorable games. Ya kwanza ilikuwa nini, ni tukiwa cheza na Simba under 20 High Cup. Tulilose through penalties, lakini ilikuwa fiti mbaya. Ilinijamisha like unapata mmedominate game alafu mnakuja mna lose.
Yeah.
Game yangu ya kwanza ya Premier League hapo City Stadium kucheza na Ushuru. I managed 30 minutes, ilikuwa plus kwangu. Bado nikisaidia timu nikiwa Thika bado nikisaidia kubaki kwa league against Ushuru. My first Mashemeji derby against Gor Mahia. Na kuna game tulicheza na Posta Rangers nikiwa ni in AFC hapo Machakos. Kwa fiti sana, fiti sana.
So those are some of the games that,
Na trials yangu hiyo friendly ya Spain.
yeah, the one that I've explained.
Yeah.
Okay, so considering your injuries, because you have mentioned your injuries so much, considering your injuries and what you want to achieve in future, where do you see yourself in 5 years?
Unajua hapo nyuma sikuwa nafanya investment yoyote. Sahii nimepata wasee at least. Msee anaweza kusaidia. Nimepata msee ana trainer wangu mwenye anani train na hit gym sana. So sidhani kama nitapata hizi injuries, God forbid. Hizi nakuwaga na hizi two knocks nini. Unapata nikisign kwanza FC nimepata injury, hamstring imekatika, ambapo ningekuwa na niko na hit gym sana singepata injuries kama hizo. Yeah, in 5 years nataka kuchange vitu mob sana hapa mtaa na step nitakuwa nimemake, which naomba maybe La Liga, maybe playing pro, nipate good pay nini. Nafikiria sana ku give back to the society. Hata kama sina do na project fulani yenye itainua vijana wanakam.
You played with so many players, Saad, and niko sure kuna wachezaji haujaicheza nao pia wengi.
Yeah.
Who is this player or maybe players you have never played with them but you will wish so much at some point ucheze nao?
And why?
Waplayer wenye sijacheza nao tuseme ni kama Wanyama, sijacheza na yeye, natamani sana kucheza na yeye midfield. Juu yeye anaweza nibondea nipee mi nifanye mambo yangu. Olunga sijacheza na yeye, ndio unaona venye ni mlethal. Kama tu hapa mtaa venye Jesse ukimpatia ball Edu Ray, na mi huwapea wanafunga.
Ni sure.
So ukipata Olunga atakuwa anafanya hivyo. Napata Ayub pia sijacheza na yeye. Ayub venye hiyo speed yake kwa wing, unaona ukimpatia pass. Pia Muguna is a good player, anaweza tamani pia kuwa on the same pitch na yeye. Yeah, na wachezaji wengi sana wenye sijacheza nao, lakini for to mention a few, hao ndo wasee naweza tamani kucheza nao.
Yeah.
Yeah.
Na soon, soon I'm sure ukija national team utacheza na hawa wachezaji.
Yeah, inshallah. Yeah, inshallah.
Yeah. And then coach mgani unaona coach ana ni mtactical or philosophy yake iko fiti and naweza taka siku moja nicheze kwa timu yake or nicheze timu yako or tukue pamoja kwa timu.
Yeah. Yeah, actually nini Coach Kimanzi na Ghost Mulee, Coach Ghost. Hao ndo wasee naweza tamani kuwa wani coach juu nimekochiwa na watu ma peers wao. Yeah, Coach Kim ameni coach na kuna back kwa interview yake alisema yeye ndo amementiwa na Kimanzi, so ukienda kwa Kimanzi itakuwa more easier for me juu nimepitia at least seme mkono ya nani ya coach Modo.
Yeah. Nataka unitajie kikosi yako ya watu 11. Unaweza kuwa umecheza nao, unaweza kuwa hujaicheza nao, but 11 players maybe including yourself wenye unawatambua.
Mi natambua wachezaji wote. Kwanza hata first 11 yangu ni kwanza ni ya mtaa, wase wa mtaa pekee. Hiyo ndo natambua wase wa nje, lakini Bencho Sports ni ya mtaa.
Ehe.
Wacha tu mimi nitaje wachezaji wa mtaa.
Uanze kwanza na mtaa hapa.
Mtaa yangu lazima niwaeke mbele. Kipa atakuwa Young, Young moja huyu wetu.
Yeah.
Fullback 3 Evra Okelo, tumecheza naye Olimo.
Yeah.
Njuguna tumecheza naye tukiwa under 17, alikuwa gastopa mpoa sana.
Yeah.
Tutacheza na Njuguna. Mimi nasema kwa wale generation nimecheza nao.
True.
Yeah, tucheza na Njuguna. Kuna Diara huyu ako Black Star. Cheza na Diara. Fullback 2 tutachukua Mike.
Mike, Mike namkumbuka ya Mike, yes, Mike.
Yule alikuwa GMJ ya. Hapo midfield mimi sitakuwa. Nilikuwa napenda sana marehemu Gatuso angekuwa hapo ya Ndolo.
Ndolo.
Lakini hapo sasa tutajaza tu hiyo midfield. Tutacheza na Shev, Bex, Zizo mdogo, Alolo. Hao ni wanne.
Mid itakuwa moto.
Hiyo mid ni moto. Striker nimecheza na Ray.
Ray wa Dagwama.
Na Ray huyu wetu Ray Omondi.
Oh, Ray Omondi, yeah. Okay.
Ningependa sana kungekuwa na Batal pia hapo. Yani timu yangu iko, timu yangu imenishinda kuchanganya, imeshinda kupanga, niko na wasee wengi wenye nimecheza nao, lakini hao wa mtao Jesse obvious atakuwa Edu,
Maplayer wengi. Yeah, Lavasa, Rio.
Rio captain, lakini for the few hiyo ndo timu yangu.
Yeah. Nataka utupatie maplayer wenye wana watch, naona wapatie some advice. You see, because like right now, Saad, you are no longer that youthful player. Naona umemature in football, right? You are representing our area in a top tier. You are playing for a big team, FC Leopards. So what kind of advice can you give to the younger generation that they are looking forward also at some point to be where you are?
Kwanza Klichi, mimi na wewe tume raise to very many obstacles, unaona, na tumeruka hizo hurdles, so na tume sacrifice a lot, unajua.
True.
So mi kitu naweza ambia wachezaji wenzangu ama wenye wanakaa manze, kuwa tu humble na to trust God na most of all kuwa disciplined. Hiyo ndo kitu ya maana, na uishi na wasee fiti, mwisho wa siku hautakwama. Yeah, kuishi tu na wasee fiti, kuwa humble na to respect God sana. Yeah.
Thank you so much, Saad.
Nashukuru sana and I'm hoping that mtarudi back to the pitch.
Mi pia Yeah, inshallah.
Yeah, we tumemiss kuona ukipiga touch huko.
Manzi, hata mimi nimemiss ball sana.
Thank you so much for watching the show. I hope you have enjoyed the interview with Musa Saad, who plays for FC Leopards. I was your host, Clichy Skillz. Please remember to hit the subscription and the notification bell.